Katika previous session tulisema kwamba hakuna nchi ambayo haiagizi bidhaa, hakuna.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kushajihisha katika masuala ya biashara na kuweza kuzalisha na kusafirisha katika nchi mbalimbali duniani. Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewasilisha takwimu ya biashara kutokana na hali ya mfumuko wa bei kwa mwezi Februari 2021. Akizungumza katika kikao cha mwendelezo wa kutoa taarifa ya hali ya biashara, mkuu wa kitengo cha biashara afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Hamis Abdurahman Msham ameelezea kuhusiana na kupanda kwa bei ya vyakula visiwani Zanzibar.
Mfumuko wetu wa bei kwa mwaka ulioishia Februari 2021 umeweza kufikia asilimia 0.7, ambayo ni ongezeko la asilimia 0.2 tukilinganisha na asilimia 0.5 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Januari 2021. Mfumuko wa bei wa chakula, vinywaji visivyo na vileo umeshuka, umefikia asilimia 0.3 kwa Februari 2021 kutoka asilimia 1.3 kwa Januari 2021. Na fahari zetu za bei zimefikia 115.2 kwa Februari 2021 tukilinganisha na 114.5 kwa Februari 2020. Table yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo mfumuko wa bei unavyokwenda, ambapo tunalinganisha zile fahari za Februari mwaka 2020, Januari 2021 na Februari 2021, ambapo hapa tunaweza kuiona ile asilimia 0.7 ilivyopatikana kwa kupitia makundi yote 12 ambayo yanatengeneza huo mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei wa chakula umeshuka kama hapo nilivyosema awali, umefika asilimia 0.3 kwa Februari 2021 tukilinganisha na asilimia 1.3 kwa Januari 2021. Fahari za bei za chakula zimefikia 115.7 kwa Februari 2021 tukilinganisha na 115.4 kwa Februari 2020. Mfumuko wa bei wa bidhaa isiyo chakula umeongezeka, umefika asilimia 0.9 tukilinganisha na negative 0.2 ambayo tulizungumza kwa mwaka ulioisha Januari 2020. Kupanda kwa mfumuko wetu wa bei umepelekea kupanda kwa bidhaa, kwa mfano kama mchele wa Mbeya, mchele wa Thailand kwa asilimia 3.5, bidhaa ya sukari kwa asilimia 0.6, bidhaa ya unga ngano kwa asilimia 5.2, bidhaa ya ndizi ya mtwike kwa asilimia 12.8, bidhaa ya ndizi ya mkono mmoja kwa asilimia 14.2, bidhaa ya samaki kwa asilimia 15.0 na mafuta ya kupikia kwa asilimia 9.8. Tukiangalia mfumuko wa bei wa mwezi ambapo tunalinganisha zile fahari za Januari 2020 na Februari 2021, huu umepungua kidogo, umefikia asilimia 1.0 kwa Februari 2021 tukilinganisha na 1.1 ambayo tulizungumza katika mwezi ulioishia Januari 2021. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na vileo umeweza kufikia asilimia 0.4 tukilinganisha na asilimia 2.6 kwa mwezi ulioishia Januari 2021. Kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwezi kumepelekea kushuka kwa bidhaa, kwa mfano kama mchele wa unga, bidhaa unga sembe kwa asilimia 1.3 na bidhaa ndizi ya mtwike, bidhaa ndizi ya mkono mmoja kwa asilimia 5.5. Tebuli yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo baadhi ya bidhaa zinazopatikana katika mfumuko wa bei pamoja na average price zake katika miezi husika. Na chati yetu hapo inaonyesha jinsi ambavyo mfumuko wa bei unavyokwenda kutoka tangu Februari 2019 mpaka Februari 2021.
Nao wadau wa takwimu kutoka BOT na SUZA wanaelezea kuhusiana na hali ya kupanda kwa bei ya vyakula pamoja na kufanua hali halisi juu ya uchumi.
Sio rahisi uone moja kwa moja effect kwenye labda interest rate kwenye riba, lakini ndani ya muda mrefu inaweza ikawa na effect. Kwa hiyo tuna monitor vitu kama mfumuko hata kama inaongezeka kidogo, na ndani ya muda mrefu tunaangalia sasa, je, inakuwa na athari gani kwenye masuala ya riba, kwa sababu kuna wanasema kuna inverse relationship, sijui Kiswahili chake kizuri inakuwaje. Mfumuko wa bei kukiwa na interest rate zikiongezeka, mfumuko wa bei kawaida unapungua, kwa sababu interest rate zikiongezeka ina maana kwamba ujazo wa hela utakuwa unapungua, na kwa sababu hiyo inflation pia itakuwa inaenda in the opposite direction. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba inflation rate yetu katika nchi sasa hivi bado iko stable na inasaidia sana katika mambo mengine, especially katika wanasema health economy, ukuaji wa uchumi ambao ni mzuri, na inaelekea basi kwamba sera ambazo zinatekelezwa zilizokuwa planned na zinatekelezwa zinaenda vizuri.
Lengo la serikali ni kuwa na single digit mpaka kufikia mwaka wa fedha unavyoisha, na bado tumekuwa katika single digit, hatujavuka hayo malengo. Lakini pia tumeona inflation ya chakula Ya bidhaa za chakula zimeshuka kwa mpaka 0.3 kutoka 1.3. Hii inaashiria kuna production imezidi kuongezeka na supply imekuwa kubwa kwa sokoni, bei zimeweza kupungua kutoka supply imekuwa kubwa kushinda demand.
Figures tulizokuwa tumesomewa na mwazilishaji inaonyesha kwamba bado tuna low na stable rate ya inflation hapa Zanzibar. Kwa hiyo hiyo inaashiria vitu vingi. Hiyo low inflation rate inaweza ikapromote production, okay? Tutaweza kutumia zile resources ambazo zipo kwa ajili ya production effectively kwa sababu ile inflation rate yetu iko ndogo. Tukilinganisha na nchi jirani, kama kawaida napenda kulinganisha na Kenya, Uganda and Rwanda, wao wenzetu wako juu kidogo. Ukitizama Kenya wako 5 5.6 na Uganda wako 3.6, lakini sie tuko stable. Still tuko kwenye ile single digit na tumebadilika kidogo tu kwa mwezi huu kutokana na mwezi uliopita we were at 0.5, sasa hivi tuko kwenye 0.7, and hiyo inatokana na ile basket yetu ambayo tuna check kwamba kuna vitu ambavyo vimebadilika bei kidogo. Kwa hiyo we also have to kukumbuka kwamba monetary policies ambazo ziko in place zimeweza kucontrol ile rate ya price changes ya hizi commodities ambazo tunazo. So this low inflation rate actually inatuweka pahala pazuri, alafu ina foster hata investments kuingia ndani ya nchi.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ilivyo kawaida, vikao hivi vinavyoendelea tutakuwa tunakupa taarifa za hali ya kupanda na kushuka kwa biashara mbalimbali ambazo zinatolewa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.